Mtazamaji, karibu sana kwenye The Climax. Katika kipindi hiki cha The Climax mara nyingi huwa tunajifunza maisha ya watumishi wa Mungu, walipotoka, walipo, lakini pia malengo yao, mikakati yao walionayo katika kuhakikisha kwamba huduma au injili inaendelea kuhubiriwa. Sasa leo nipo na mtumishi wa Mungu, Bishop Elibariki Mmbando, ambaye yeye ni askofu mkuu wa makanisa Moria nchini Tanzania. Atuambie alianzaanzaje huduma, lakini pia kwa nini aliamua kuweza kuanzisha kanisa hili la Moria Pentecost. Kitu gani ambacho alikiona na akatamani kuweza kuwekeza zaidi. Tuko naye live leo hapa ofisini kwake, nimefanikiwa kufika. Karibu sana Bishop.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji na ubarikiwe sana na kila unachokifanya.
Amen, amen. Karibu sana Elibariki Mmbando. Bishop Elibariki Mmbando ni nani kwa watu ambao hawafahamu pengine?
Bishop Elibariki Mmbando ni baba, mume na mwanafamilia. Mimi ni mume wa Raus, nimemuoa Raus, lakini pia ni baba wa watoto 8, wanne wa kiume na wanne wa kike. Lakini pia ni mchungaji na mwanzilishi wa huduma ya makanisa yanayoitwa Moriah House of Prayer, ama kifupi tu kanisa la Moria Pentecoste Tanzania.
Sasa kwenye elimu ya theolojia ikoje hii?
Labda kwenye elimu ya kitheolojia, ukiachana ile elimu ya maisha ya kidunia, mimi nilipoitwa na Mungu, kwanza elimu kubwa niliyoipata ni kwa wale watangulizi wangu ambao walikuwa wanahubiri.
Ya maisha na
Kwa hiyo elimu ya kwanza ni ile man to man, wewe ni mchungaji, mimi ni mshirika. Baadaye nikaenda Nairobi, kule Nairobi School kulikuwa kuna program ya chuo, mafundisho yalikuwa yanaendeshwa pale na mtu mmoja anaitwa Apostle Steve kutoka Marekani. Nikasoma pale nikapata certificate tu ya kawaida. Lakini baadaye nikajiunga, nikaja hapa nikaenda chuo cha Biblia Moshi Langoni, chuo cha kanisa la Pefa kinaitwa kanisa la Pefa pale nikasoma diploma. Baadaye nikaendelea na masomo ya degree kwenye chuo cha Kilimanjaro Christian Bible College kwa muda wa miaka 4. Nilipomaliza degree yangu ya theolojia na elimu ya Biblia na uchungaji, nikaendelea baadaye nikasoma chuo cha Global University, nikapata masters yangu pale ya Pastoral Studies and Theology. Baada ya kumaliza yale masomo yangu katika chuo kile cha Global University, nimejiunga sasa hivi. Niko hapa ninamalizia masomo yangu ya degree ya tatu inaitwa niwe daktari.
uwe daktari sasa.
Kwa hiyo ninafanya doctorate yangu katika mambo ya community development, uongozi wa kijamii, masomo ya kichungaji na theolojia pamoja na uongozi wa kijamii. Kujua maana unajua kanisa haliko nje ya jamii. Kwa hiyo tunaongoza kanisa kama jamii, lakini pia kujua surroundings zinazoongoza. Kwa hiyo Disemba nategemea kugraduate na nitapata jina jipya la Dr.
Doctor.
Elibariki Mmbando.
Itakuwa ni Bishop Dr. Elibariki Mmbando.
Asante sana.
Wachungaji wamekuwa wavivu sana kwenye kusoma. Tatizo ni nini?
Nilikuwa nimesema pale kwanza, wa Pentecost tusipojua hiki kitu. Nimemsikia hata hivi karibuni mhubiri tu maarufu akisema vyuo vya Biblia vinaharibu wachungaji sana. Unaenda kusoma nini? Kwa kweli kati ya kitu kibaya ambacho sisi wa Pentecost tumekuwa nacho ni kupuuza elimu. Elimu, Biblia inasema mshike sana elimu wala usimwache aende zake. Kama sio elimu leo hata Biblia tulionayo tusingeipata. Maarifa mengi sana tunayapata kwenye vyuo vya Biblia. Kwenye vyuo vya Biblia hatusomi ili tuwe wachungaji, ila tunaongeza uwezo wa kuelewa. Kwa mfano, mimi nilipokuwa sijasoma chuo kabisa, wiki ya kwanza nilipokaa darasani nilijiona nilivyokuwa nikidanganya watu na kuongea mambo mengi ya uongo. Unashindana na mtu, unahubiri vazi tu, mavazi unashika, unajua mavazi ni kitu cha culture, lakini kwa sababu ya elimu ndogo tulionayo, kwa kweli elimu, wachungaji wengi ni wavivu kusoma vyuo vya Biblia kwa sababu wamedanganywa kwamba Roho Mtakatifu anaweza akamsaidia mtu akafanya kila kitu. Kwa kweli elimu ni moja jambo kubwa sana. By the way, niseme tu, Roho Mtakatifu hawezi kukutumia zaidi ya kile unachojua. Kwa hiyo kile unachojua, unachoelewa, Roho Mtakatifu atatumia kiwango kile kile. Hata kumwangalia Mtume Paulo, alifanya kazi kubwa kuliko mitume wengine. Ni kwa nini? Yeye alikuwa ni mwalimu wa Torati, tofauti na wale walikuwa wavuvi wa samaki Na wengine walitumiwa na Roho Mtakatifu, lakini there was a limitations. Unapokuwa ukiwa unaelewa makubwa, Roho Mtakatifu atakutumia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nawatia moyo wachungaji wasome.
Okay. Sawa. Kwa nini ulianzisha kanisa hili la Moriah Pentecost? Kuna kitu gani ambacho wewe ulikiona na ukasema bora nianzishe kanisa hili la Moriah Pentecost?
Kwanza kanisa, tunaposema kanisa ama kama huduma, mtu huitwa. Mimi sikupanga kuanzisha, lakini niliitwa na Bwana. Nakumbuka miaka ile ya 98, 99, wito ulikolea. Nilikuwa mwalimu tu wa kawaida, lakini ikafika wakati Mungu akasema na mimi, anzisha huduma, anzisha kanisa. Na nilipokuwa ninatafuta nianzishe nini, nikatamani kukaa chini ya kanisa jingine, lakini Bwana akaniambia ni vizuri lakini nilipokuita wewe, wale walikuwepo, ningeweza kupeleka kanisa fulani uwe pale, lakini nataka uanzishe new movement mpya ambayo itajikita sana kwenye maombi na kwenye neno la Mungu, lakini pia kwenye uhuru wa Kristo ambao sio uhuru nje ya Kristo, ni uhuru wa Kristo ambao hautegemei sana mfumo wa kidini. Wakati ule Bwana akiniita, ilikuwa ni ngumu sana mtu kuweza kufanya huduma, lazima uwe kwenye system fulani, lazima mfumo fulani ukuidhinishe kwamba sasa wewe nenda ukawe mchungaji. Nakumbuka kipindi kile hata mtu ni mshirika tu anasafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, ilikuwa haruhusiwi kufanya anachotaka. Unapoenda unapewa barua. Ulikuwa ni mfumo mzuri, lakini ambao pia ulikuwa unazuia vitu vingine vya kimungu kuzaliwa. Kiasi kwamba mtu anasema mimi ni wa kanisa la Moriah Pentecoste, mimi sio wa kanisa la Method, yani kanisa la mtu mwingine. Sasa Mungu akaniita kuleta uhuru wa Kristo ambao unaheshimu itikadi na tamaduni zote za Ukristo, lakini pia ambao haukumbatii mfumo wa kidhehebu.
Okay. Sawa. Ni wakati gani mgumu zaidi ambao uliwahi kupitia katika huduma, yaani ukatamani kabisa kuweza kuacha kile ambacho ulikuwa umekianzisha? Mathalan hii huduma ambayo unayo sasa hivi unayosimamia ya Moriah Pentecost.
Labda niseme tu nyakati ngumu sana zilikuwa zile nyakati za kwanza. Sasa nakumbuka nilipoitwa nikaenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa baba yangu wa kiroho, marehemu Bishop Frank Makundi, na yeye alinikubali kama baba, akaniambia ninakutia mafuta na nitakusimamia huduma yako. Lakini bahati mbaya sana, moja kati ya kitu kigumu sana kilichonipata ni watu wa kanisa. Yaani kwa sababu watu niliokuwa nawaheshimu, nilikuwa naona kama watu watanishauri, watu ambao nilikuwa nawafuata nikitaka ushauri kwao, nikiwaambia kile Mungu amesema na mimi, watu hao ndio walikuwa wapinzani wakubwa sana wa wito wangu. Nakumbuka siku moja nilienda kwenye kanisa moja la Kipentekoste na nikamkuta kijana mmoja mzungu anatoka Sweden, na akawa anahubiri Injili kwenye mkutano wa nje. Na mimi nilikuwa kijana, niliadmire sana huduma yake. Nikamfuata nikamwambia, rafiki yangu, imekuwaje wewe ni kijana mdogo hivi una miaka 20 na umeanzisha huduma na mpaka leo uko nchi za kimataifa unahubiri Injili?
Na hiyo ilikuwa ni mwaka gani kama unakumbuka?
Ilikuwa mwaka 1900, ilikuwa kama sio 1998 na 98 pale. Alichoniambia yule mzungu, ananiambia, I don't have money, sina pesa. Achana mimi, sina hela. Wewe nenda bwana. Nikamwambia no, mimi sitafuti pesa kwako. Ninatafuta kujua ni nini umefanya mpaka ume breakthrough kwenye kile kitu Bwana amekuita. Kwa hiyo nilimtegemea huyu kama mhubiri, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu anaweza kanishauri, akaniuliza umeitwaje. Lakini kwa hiyo watu wa kanisa ndio watu wanaoitwa watumishi, ndio watu walioonekana hawakunitia moyo kabisa. Lakini namshukuru Mungu, baadhi yao wachache walinitia moyo, lakini wengi walinivunja moyo sana. Na wakati ule nikaona, nilikuwa najihisi kama vile sijaitwa ama ninachofanya sio sahihi, labda niache kitu hiki ninachofanya, nimtafute mtu mmoja ambaye anafanya huduma nijiunge naye, nikae pale niendelee. Nilipokuwa katika hali hiyo, ndio Bwana akaniambia, mwanangu, nilipokuita watu hao walikuwepo, wewe endelea kufanya nilichokuitia.
Hongera sana. Ulishindaje wakati huo? Yaani ni namna gani ambavyo ulishinda? Najua sauti ya Mungu ilikujia sasa baada ya kuwa umepitia hapo, lakini ulishindaje mpaka ukaamua rasmi sasa kuweza kuwekeza Kuanzisha kanisa hili la Moravian Tabata?
Cha kwanza nimshukuru sana mtumishi wa Mungu aliyekuwa baba yangu wa kiroho, marehemu Bishop Frank Ezra Makundi. Alinitia moyo sana, kila wakati nilikuwa naenda kwake ananitia moyo sana. Na alikuwa ananiambia maneno ambayo hayakuwa yanaondoka kwenye masikio yangu. Kwa kweli baba yangu wa kiroho alinitia moyo sana. Huo ni msaada mkubwa sana. Naweza kumshauri mtu yeyote ambaye anataka kuanza huduma, ni vizuri awe na baba, mtu mwenye mamlaka juu yake. Lakini jambo la pili, nilikuwa ni msomaji wa vitabu vingi. Nilifuatilia historia ya wahubiri wengi, kina John and Charles Wesley, kina John Bunyan, kina John Huss, kina Martin Luther, walioanzisha movement mbalimbali na wahubiri mbalimbali. Nilikuwa ni msomaji pia, nilisoma vitabu sana vya mhubiri mmoja aliyekuwa anaitwa C. Peter Wagner, Apostle C. Peter Wagner, na watu wachache waliokuwa kipindi hiyo ni current preachers. Walinitia moyo sana kupitia vitabu walivyoandika na namna walivyoweza ku break through katikati ya jamii ambayo ilikuwa haiwaelewi.
Okay. Sawa, mbali na kazi ya utumishi ambao unaifanya, ungetamani kufanya kazi gani
Kwa sasa ama wakati huo?
wakati huo yani?
Kwa kweli mimi professionally ni mtu wa umeme. Nilikuwa katikati ya jamii ambayo ilishindwa kunisomesha. Yaani baadaye miaka ile ya 80 nikaondoka, nikaenda kujitafutia mali huku na kule. Baadaye nikaenda kwa Dar es Salaam, nikajiunga kwenye masomo ya jioni ya shule za sekondari, na yenyewe sikuenda mbali sana. Baadaye nikaenda vocational training school kule Buguruni na nikafanya kazi chache, lakini baadaye nikawa mtu wa umeme. Na nilipopata kamtaji kidogo nikaanza biashara. Na kama Mchaga unavyojua, niliweza kufanya breakthrough, nilipata breakthrough sana kwenye biashara. Kwa hiyo moja kati ya kitu nitamani kuwekeza kwenye biashara. Na nilitamani sana biashara, na hata Bwana aliponiita niache biashara, ilikuwa ni moja kati ya vita kubwa kati yangu mimi na wito Bwana alioniitia.
Ulipambanaje na hiyo vita? Maana najua ni vita ngumu sana.
Kwa kweli hapa nisiwezi kusema nilishinda mimi, kwa sababu kilichonisaidia nishinde ile vita ni Bwana mwenyewe. Kwa sababu Bwana aliruhusu kwanza, aliniweka ndani. Nilikamatwa katikati ya wafanyabiashara, niliungana na wafanyabiashara wenzangu walikuwa Mererani, vijana wanafanya biashara ambao sasa hivi ni mabilionea. Kijana mwingine ana gorofa kule Upanga, na walikuwa ni wafanyabiashara wa madini, lakini watu ambao walikuwa corrupt kitabia na nini. Kwa hiyo wakawa wamefanya matukio mabaya, na baadaye mimi tu Mungu akaruhusu nihusishwe na yale matukio. Nilipohusishwa na yale matukio, mimi nikaenda polisi mwenyewe. Niliposikia natafutwa, nikauliza, jamani, nasikia natafutwa na polisi, mimi ni mtu safi, nimeokoka, mimi ni mtu. Polisi waliponikamata wakaniweka ndani, nikafungwa. Nikiwa gerezani nakumbuka, kwenye kagereza kajuu kabisa, nilikuwa nimelala chini, kinyesi kinachuruzika hapa. Nikasikia sauti inaniambia angalia pale juu. Sauti inatoka kwenye kale kamwanga. Nilipoangalia pale, nikaona mwanga wa jua unanifuata, na kaupepo kazuri kanapita kwenye ile venti, kananijia kupooza ile harufu mbaya ya mkojo na choo. Alafu sauti ikaniuliza, je, uko tayari kunitumikia? Ukikubali kunitumikia, nitakutoa gerezani. Kwa hiyo nikaanza kuomba, nikasema Bwana, ukinitoa hapa mimi nitakutumikia, nitaachana na biashara, nitaacha kila kitu. Na nilikuwa na hardware tayari Dar es Salaam kule Ubungo Kibangu, nikaachana nayo kabisa, nikaondoka, nikaanza kumtumikia Mungu, kwa maana najua ninaitwa na lazima niache. Nilikuwa kama Yona, naweza kusema. Kwa hiyo huwezi kusema Yona alienda Ninawi kuhubiri kwa mapenzi yake. Kwa kweli Bwana alimuita kwenda Ninawi, alipokimbilia Tarshishi, mkono wa Bwana ukamfuata. Kwa hiyo kilichonisaidia sana kuiacha biashara kwenda kwenye huduma ni mkono wa Bwana.
Sawa, kanisa lako la kwanza kujengwa ulilijenga wapi na ulikuwa na washirika wangapi na hao washirika uliwapataje?
Kanisa letu la kwanza lilikuwa Mererani, mahali panaitwa Songa Mbele. Nililijenga kwa aliyekuwa mdhamini wangu wa ndoa, mtumishi wa Mungu Godson Mmari, ambaye kwangu kwa kweli ni mentor. Naweza kumuita ni baba, lakini nimuite mentor, maana yeye alikuwa mdhamini wangu wa ndoa na baadaye Mungu akamuita kwenda Dar es Salaam. Alikuwa na nyumba yake. Wakati watu wote wamenikataa, yeye alinipa uani kwake nyuma ya nyumba yake, nikajenga pale kanisa la mabati la kwanza la huduma. Na waumini wangu wengi walikuwa waliokuwa wagonjwa wa ukimwi, wagonjwa wa kansa na watu waliokataliwa kwenye maeneo ya machimboni. Kwa hiyo nilikuwa na watu ambao walikuwa na magonjwa mengi, na wale walikuwa ni washirika wangu wa kwanza. Wale walipona ukimwi wakasababisha kanisa kupata ushuhuda mkubwa, watu walipona kansa wakasababisha kupata ushuhuda mkubwa, na ilikuwa ni tangible evidence. Watu walipona mapepo, kuna watu ilikuwa kama hospitali.
Sasa kile kilisababisha, pamoja na watu wengine wananidharau na wengine wanasema huyu ametaka kuwa mchungaji ili atafute pesa, lakini yale matukio na ile miujiza Mungu alifanya kupitia mimi kwenye kale kanisa ka kwanza kadogo kalisababisha jamii iliyokuwa imenizunguka kuamini kijana si pesa anatafuta, anatafuta Mungu, kwa sababu kulikuwa na watu walioponywa na ambao walikuwa ni ushuhuda unaoishi.
Ilikuwaje ukahamia Arusha kutoka Mererani ukaja Arusha hapa ulipo sasa hivi Crusade?
Nikianza huduma kabisa, Bwana aliponiambia anzisha Moriah House of Prayer International Church, sikujua International Church maana yake ni nini, lakini baadaye nikashangaa Mungu akawa ananiletea watu kutoka Kenya, Uganda, kutoka Afrika Kusini. Namkumbuka mchungaji Mary alikuja kutoka Australia, na walipokuwa wanafika pale lile ni controlled area, lazima waje na vibali na nini. Mungu akanikumbusha, nilikwambia huduma makao yake makuu yatakuwa wapi? Arusha mjini. Na sasa Arusha mjini sio controlled area. Mererani ni kama vile mbuga za wanyama, huwezi kuingia bila permit na nini. Lakini hapa Arusha ni mahali huru za kufanya, mtu yeyote anaweza kuja na kufika. Lakini pia jiografia, kijiografia na kimiundombinu, hapa ni mji mkubwa, kwa hiyo inaweza kuhandle huduma mbalimbali. Na nikajikuta sasa naanzisha makanisa kule Kenya. Nilikuwa na makanisa zaidi ya 6 kule Kenya. Nikajikuta mpaka sasa tuna watoto wa kiroho wako Nairobi, wana kanisa, tuna kanisa pale Nairobi, na nikajikuta sasa nina mtandao. Sasa hivi tuna watu wako Czechoslovakia, ni mtumishi wa Mungu ambaye tumemzaa pia hapa, na marafiki katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo nikagundua, aha, Mungu alikuwa anamaanisha nini. Kwa hiyo nikaamua kuacha Mererani. Niliondoka Mererani, nilikuwa nimejenga nyumba yangu nzuri na kila kitu, niliuza kila kitu nilichokuwa nacho pale. Nililiacha kanisa mikononi mwa aliyekuwa mchungaji wangu msaidizi na kuja kununua eneo jipya na kuwekeza. Nilikuwa na gari Land Cruiser Prado niliuza na vitu mbalimbali, na kuona sasa kile unachokiona hiki ni matokeo ya mimi kuutii ule wito wa Mungu kuja Arusha.
Na ulianza na washirika wangapi?
Hapa Arusha kwanza nilianza kanisa sio kama unavyoona. Nilianza nyumbani nilipokuwa nimepangisha nyumba juu kwenye shimo la maji taka. Yaani pale tulikuwa tunafunika pale maturubai juu tunaanza. Washirika wangu wa kwanza walikuwa ni watoto wangu, mke wangu na watoto wangu. Namkumbuka mwanangu Henry na Violet. Violet alikuwa ndo mwimbaji, Henry ndio mfunga maturubai, atoe gari nje, pale tulikuwa tunafanya parking. Baadaye tukapata washirika wawili. Baadaye tukaongezewa wengine wawili. Kwa hiyo naweza kusema kanisa letu la kwanza lilikuwa lina halizidi washirika 15.
Okay. Sawa. Ukristo hivi upo mikono salama kweli kwa sasa hivi nyakati hizi ambazo tupo?
Kwa kweli Ukristo hautawahi kuondoka kwenye mkono salama. Basically, foundationally, uokoa Ukristo, mwenye Ukristo ni Yesu Kristo. Hakuna wakati mzuri wala mbaya wa Ukristo. Lakini Mkristo mwenyewe, moja kati ya kitu kibaya ambacho tunacho leo hii, Wakristo hawataki kutafuta ukweli kuhusu Ukristo. Kwa sababu Yesu anasema atalijenga kanisa lake na malango ya kuzimu hayataliweza. Kwa hiyo tukija pale tuko salama kwa imani. Yaani kwenye reality Ukristo una maadui wengi wakubwa leo kuliko zamani. Na niweze kusema zamani kuna mitume Paulo na kina Petro walikuwa wanashindana na miungu ya Efeso, miungu ya Thessalonike, lakini leo kanisa linashindana na miungu walioko kanisani. Leo adui mkubwa wa kanisa sio mizimu wala sio uchawi wala sio wapiga bao na wapiga ramli wala sio waganga wa kienyeji. Adui mkubwa wa kanisa la Yesu Kristo leo ni watu wanaoitwa wachungaji, waalimu wa uongo, wachungaji wa uongo, maaskofu wa uongo, mitume wa uongo na manabii wa uongo. Na hao wako kanisani wanafundisha mafundisho potofu yanayohusiana na Ukristo, ambaye yanawaondoa watoto wachanga katika fundisho la kweli. Lakini Ukristo wenyewe utabakia kwa salama kwa Yesu, ila sisi tunaweza tukawa tuko hatarini, tukachukuliwa huku na kule na kupotoshwa na wahubiri wa uongo wa kizazi tulicho nacho.
Unadhani tunawezaje kuondokana na hii hali ya uwepo wa baadhi ya watumishi wa Mungu ambao ni wa uongo na wamekuwa wakipotosha kwa habari ya Ukristo?
Mimi nafikiri dawa sio kuwasema wala, kwa sababu leo pia watumishi wa kweli wa Mungu nimewaona waking'ang'ana sana kufundisha manabii wa uongo. Yaani leo Mungu anakupa muda wa mtu lisali moja umfundishe neno, wewe unatumia dakika 50 ya kuzungumza manabii wa uongo na wachungaji wa uongo walivyo wengi. Haisaidii. Wale watu wanaofundisha watu kujua dola fake na dola original, hawamfundishi mtu dola fake, wanamfundisha mtu dola original, ili atakapoishika fake ajue ni fake. Kwa na mimi niseme tu, hiyo ndio method ambayo tunaweza kutumia. Kama kanisa la Mungu tunataka kuwa salama, njia pekee Ni yule tunayejua kweli, tuifundishe kweli na bila kuvutwa na wale waongo. Kwa maana wale wanaofundisha uongo wamefanikiwa sana. Sasa na watumishi wa kweli wanaanza kuwaiga wale, na matokeo yake kanisa linakuwa hatarini. Kwa hiyo njia muhimu ni kufundisha kweli ya Kristo bila uoga na bila hofu pia.
Sawa. Wewe ni askofu wa makanisa ya Moriah Pentecost. Unamuduje kuweza kufanya majukumu yako, familia na kusimamia pia haya makanisa? Umesema pia kuna makanisa ya Moriahpentecoste kule nchini Kenya na Tanzania pia yapo. Unamudu vipi au unamudu kwa namna gani katika kuweza kucontrol shughuli zako na familia?
Labda niseme hivi, moja kati ya muhimili mkubwa sana wa kuhandle majukumu ni relationship, mahusiano. Unapokuwa na mahusiano mazuri na watu wanao relate na wewe, kazi yako inakuwa rahisi sana. Moja kati ya kazi kubwa ambayo nimeiona ngumu, na hata nilipokuwa nikikua, nilisema pale mwanzo, moja kati ya tatizo kubwa ni kanisa kukaa kimfumo. Mimi nilikuwa nikiona wachungaji na maaskofu ni maadui. Yaani askofu anakuwa yeye ndio akwambia leta fungu la 10, usipoleta nitakufukuza. Kwa hiyo unakuta mchungaji na askofu ni maadui, wanaogopana. Hakuna uhusiano. Hakuna uhusiano wa baba na mtoto wala askofu na kiongozi wake. Kwa hiyo njia pekee ni kutengeneza mahusiano.